Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Maimartha ameibuka na hii story hapa kuhusiana na Mama Dangote na mume wake mpya ambaye kwa sasa yupo naye kwenye mahusiano Chelu, kutokea huko Tabora kwenye familia ya mzee Fundikira. Sasa Maimartha bwana ameibuka hapa na mapya kabisa akidai kwamba unaambiwa kuwa Mama Dangote kaolewa mke wa pili. Mama Dangote kaolewa mke wa pili. Mzee Chelu tayari alikuwa na mwanamke wake na huyo mwanamke anaitwa Rizia. Rizia. Lakini yeye Maimartha anamtaja kama Razia. Sasa sijui ni Rizia, sijui Razia, lakini mzee Chelu bwana alikuwa na mwanamke wake ambaye walikuwa akiishi wote huko London. Kwa hivyo Mama Dangote kaolewa mke wa pili. Sasa kuolewa mke wa pili sio shida, ila issue ni kwamba unaambiwa Chelu bwana kipindi ametoka kule London hakutoka katika maelewano na mke wake huyu Rizia, lakini pia Rizia hakuwa anajua kuwa Chelu anaondoka London anakuja Tanzania kuoa na anamuoa Mama Dangote, ambako Rizia bwana unaambiwa kuwa na yeye aliona tu kwenye mitandao kama ambavyo sisi wengine tuliona. Sisi wengine tuliona ambao tulikuwa tunafuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hata Rizia pia naye ilikuwa ni hivyo hivyo, naye pia aliona tu kupitia mitandao ya kijamii kuwa mume wake yuko Tanzania anamuoa Mama Dangote. Unaambiwa kuwa Chelu alitoka London bila kuwa na begi lolote, yani bila kuaga, bila kuchukua begi, bila kuchukua nguo yoyote wala begi lolote. Yani aliondoka yeye kama yeye na jinsi alivyokuwa amevaa. Jamaa akakwea pipa mpaka Tanzania. Kwa hivyo mke wake alikuwa hajui chochote kile kuhusiana na mume wake kuja Tanzania na kumuoa Mama Dangote kama mke wa pili. Sasa baada ya kuwa Chelu amefanya hivyo, unaambiwa kuwa huyu Rizia sasa akawa anapiga sana simu kwake, lakini Chelu hapokei kabisa simu za Rizia, hapokei kabisa simu za Rizia. Unaambiwa kuwa Chelu anapokea simu za mjomba wake Rizia tu, na mjomba wake kila anapomuuliza Chelu kwamba je, ni kweli umemwoa Mama Dangote? Chelu anasema ndio. Ndio, lakini Chelu hapokei kabisa simu za mke wake wa kwanza huyu Rizia, kutokana na kwamba aliondoka kule pasipo kumwaga, lakini pia Rizia alikuwa hatambui kuwa mume wake anakwenda kumuoa mke wa pili na ni Mama Dangote. Sasa Rizia bwana hataki mambo ya ukewenza, lakini pia Mama Dangote na yeye hautaki ukewenza. Mama Dangote kwa mujibu wa Maimartha anasema kwamba Mama Dangote anasema yeye ana kila kitu, ana maisha mazuri, nyumba mbalimbali, magari ya kifahari, pesa zipo za kutosha, why aolewe mke wa pili? Kwa hivyo Mama Dangote yuko katika process ya kuhakikisha kwamba Chelu anaachana na huyu mke wake mkubwa, anakuwa na Mama Dangote peke yake. Sasa je, itawezekana? Unaambiwa kuwa familia ya Chelu inampenda kweli kweli Mama Dangote, huambii kitu kabisa. Ile familia ya mzee Fundikira wanampenda kweli kweli Mama Dangote, huambii kitu kabisa. Naambiwa kuwa Mama Dangote ametokea kupendwa sana na familia ya Chelu. Sasa sijui itakuwaje, lakini Mama Dangote ndio hivyo. Hataki ukewenza, hataki ukewenza. Na Rizia naye hataki ukewenza kwa sababu haya mambo aliyaona tu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia Chelu inavyoonekana ni kwamba dalili zipo za kuachana na Rizia kwa sababu hapokei simu zake kabisa mpaka sasa. Anapiga simu kweli kweli, lakini Chelu hapokei simu za huyu mke wake mkubwa. Kuna zile taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa kwamba Chelu ana mke, Na watu hawakudai sasa kwamba ni anamke mkubwa hivyo, walikuwa anadai kwamba Chelu ana mwanamke mdogo, kwamba Chelu yeye uoa mabinti wadogo wadogo, na wakawa wanashtuka kwamba watu kwamba kwa Mama Dangote kweli ya Chelu anaoa, kumaanisha kwa sababu Mama Dangote, yani lika kama la Mama Dangote, Chelu walikuwa hawamuoni huko, wao wameshamzoea kumuona Chelu kwa wanawake wadogo wadogo tu binti. Sasa nimeshangaa mimi kuona pia kwamba kumbe Chelu mke wake wa kwanza ni huyu, tena ni mkubwa kabisa. Sasa zile taarifa za kwamba huyu mzee anapenda tubinti tudogo tudogo vipi? Au hayo ni mambo ya nyuma kapeti za ndani kabisa. So ndo hivyo hapa kiukweli maoni ya watu ni mengi. Huyu hapa anasema siku 365 za 2026 nimelala siku 100 tu, zingine zote na shindia huku mitandaoni nikirandaranda. Huyu anasema Dar es Salaam lala, kwamba da unalala umesoma, umejenga. Anasema ni kukesha tu. Tukitoka hapa tukitoka hapa tunaenda kwenye harusi ya Kahama. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Anasema au Mai unatumia radio call. Huyu anasema kwamba jamani, wacha tulale twaise. Huyu anasema barua barua Damai. Ni baruza baruza Damai. Huyu anasema kwamba amekuwa tena hayo du. Ila Damai akanyosha mikono juu. Huyu anasema kwamba Mai ndo akafika home, hata kwamba Mai ndo nafika home hata sijapumzika jamani. Huyu anasema kwamba fokofu kacheka kweli kweli. Huyu anasema ila Mai bwana, anasema ila Mai bwana, ndo kwanza nimeamka. Huyu anasema kwamba hatukuja hapa kucheza, hatukuja hapa kucheza. Huyu anasema kumbe na yeye ni kama Zuchu tu. Huyu anasema kwamba tuna nunua simu used. Maimatha tutakufuatilia ujue. Huyu akaja akasema hebu laleni jamani, nizime taa. Laleni nizime taa.